Jeshi la Magereza limetangaza nafasi za ajira kwa vijana wa Kitanzania wenye elimu na ujuzi katika fani mbalimbali, likiwataka kutuma maombi yao kupitia mfumo wa ajira wa jeshi hilo kabla ya Agosti 29 mwaka huu 2025. Taarifa ya Jeremia Katungu, kamishna jenerali wa jeshi hilo, iliyotolewa jana Agosti 15 mwaka huu, imebainisha kuwa ajira hizo ni kwa ajili ya vijana wa Kitanzania wenye elimu ya kidato cha 4 na ujuzi katika fani mbalimbali kwa ngazi ya stashahada na shahada. Miongoni mwa sifa zilizoainishwa na jeshi hilo ni pamoja na kuwa raia wa Tanzania, kuwa na kitambulisho cha uraia au namba ya utaifa kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yaani NIDA. Pamoja na sifa hiyo ya msingi, taarifa ya Katungu imebainisha muombaji asiwe amewahi kuajiriwa serikalini, awe na umri kati ya miaka 18 hadi 24 kwa wahitimu wa kidato cha 4 na 18 hadi 28 kwa wenye ujuzi, pamoja na cheti cha kuzaliwa na urefu usiopungua futi 5 na inchi 4 kwa wanawake na futi 5 na inchi 7 kwa wanaume. Muombaji awe na sifa na afya njema ya mwili na akili iliyothibitishwa na daktari wa serikali, asiwe ameoa au kuolewa na asiwe amewahi kujifungua, asiwe na alama au michoro yoyote katika mwili wake kwa maana ya tattoo, awe na nidhamu na tabia njema na awe hajawahi kupatikana na hatia kwa shtaka la jinai mahakamani na awe hajawahi kufungwa. Mwombaji pia anapaswa kuwa tayari kuhudhuria mafunzo ya awali ya askari magereza na kufanya kazi mahali popote Tanzania bara. Awe tayari kujigharamia yeye binafsi katika hatua zote za awali za usaili wa ajira hadi kuripoti mafunzoni. Aidha, jeshi hilo limeainisha fani 15 za shahada na moja ya stashahada zinazohitajika katika maombi ya nafasi hizo za ajira, ikiwemo shahada ya uhandisi wa programu, sayansi katika teknolojia ya vyombo vya habari, mseto na uhuishaji, usalama wa mifumo, uhandisi wa mitandao, saikolojia na ushauri nasaha na sayansi katika uhandisi wa uchimbaji madini. Nyingine ni stashahada ya ufundi wa vifaa vya ofisi, lugha za alama, uuguzi, mitambo ya kilimo, mifugo, kilimo na astashahada ya katibu muktasari au certificate in secretarial. Jinsi ya kutuma maombi. Jeshi la Magereza limesema maombi yote yafanyike kupitia mfumo wa ajira wa magereza ama Tanzania Prisons Service Recruitment Management System ama TPSRMS kwa kutumia kiunganishi cha ajira.magereza.go.tz na maombi yatakayotumwa kwa njia nyingine hayatapokelewa. Pamoja na hayo, jeshi hilo limebainisha kuwa waombaji wote ambao walishafukuzwa kazi katika kozi ya mafunzo ya awali ya askari magereza hawaruhusiwi kuomba tena na watakaogushi nyaraka watachukuliwa hatua.